JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Karibu wapendwa kuendelea kupata burudani kutoka kwenye JPS TV Online kwa pamoja tukupashe, bila kusahau mtangazaji wako wa leo ni Bel Ange au Sister Bella. Ni kusi tuendelee kusubscribe, like, comment na kushare kwa wengine ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Okay, leo niko na Mama Malvo hapa. Najua mtasikia mengi sana kutoka kwake na tunakuja tupige story. Itakuwa ni story muhimu sana, najua mtaipenda sana. Ni wewe tuendelee kutupatia muda wako kwa kutufuatilia. Mama jambo.
Jambo, habari.
Samahani.
Haina shida, jisikie huru.
Okay, labda tungejua majina yako.
Yes, kwa majina naitwa Maua, Maua Tausi. Yes, kwa jina maarufu naitwa Mama Elocho.
Jina maarufu Mama Elocho. Okay, vipi hapa mnaishi wangapi?
Hapa, yes, mimi nina watoto wengi tu ambao siwezi hata kuhesabu ila ni wengi.
Tungetaka tujue watoto wa tumboni kwako, yaani umezaa watoto wangapi?
Mimi nimezaa watoto sita. Yeah.
Na wengine mnaishi kama familia familia hapa?
Yes. Ndiyo.
Kama familia ngapi?
Na watoto wengi tu, kuna watoto wa kaka zangu wanaishi hapa na wengine na wengine na wengine tu. Yeah.
Ni wewe ndio unawasimamia kama mama au na wazazi wao nao wanaishi?
Hapana, mimi ndo, yani ukiwa na watoto kwenye upango wako ni wa kwako, unaishi nao kama wa kwako tu. Yaani ndo unawasimamia kama mama kama baba, kila kitu ni wewe.
Basi tungetaka ujue unajishughulisha na kazi gani?
Nani? Mimi? Yeah, mimi ni nesi.
Yes.
Yes.
Unatumikia kwenye hospitali gani ya zone ya ngapi?
Mimi natumikia main hospital. Hospitali kubwa pale.
Okay, tunaona. Okay. Sasa tulitaka tujue ulijisikiaje kusikia mtoto wako anakuwa anafanya vizuri kwenye muziki?
Nilijisikia furaha tu maana ni kipaji. Yes, mama yake ni msanii na yeye pia amerisi kutoka kwangu. Yeah, mimi pia nimerisi kutoka kwa babangu. Yes.
Yaani wewe umeshawahi kutoa nyimbo au ni usanii tu wa kimtaa?
Hapana, mimi ni mwigizaji kwenye nyimbo hapana. Labda nyimbo za kwaya. Yes, kwenye nyimbo za kwaya ndo kidogo, maana mimi ni mwimbaji naimba kwaya kanisani kwetu, kwa hiyo tukitoa album tunatoa na mimi nikiwemo nashiriki kama mwimbaji tu kawaida. Yeah.
Okay, Malvo, ulijisikiaje, ulionaje kama ana kipaji ile katika watoto wako wote? Ni yeye mwenyewe ambacho uliona tu huyu ana kipaji mpaka atakuja kufanya vizuri kwenye muziki?
Naweza nikasema kwamba alianza tu akiwa mdogo, yani sorry, akiwa mtoto mdogo. Akiwa mdogo tu ndo alianza kipaji chake, anakusanya wenzake, wanafanya kazi vizuri tu, anakusanya wenzake, anatengeneza mwenyewe nyimbo zake, anaziposti, unaona, anashoot na simu akiwa tu mdogo, yani alikuwa hata hajafikisha miaka 10. Yes, kwa hiyo kipaji chake kilianza kujionyesha tu bado akiwa mdogo sana.
Yaani ni yeye mwenyewe kwa watoto wako wote, hakuna mwingine ambaye unaona huyu na atakuja kurithi ustaa wangu?
Yeah, sio yeye mwenyewe bali kuna mwingine hapo, huyo hapo ambaye ni dancer, ila yeye ndo bado ameanza anza. Sasa sijui kama na yeye ni kipaji chake au bado amejiingiza tu ni ujana au vipi. Kwa hiyo sijajua bado.
Okay, Malvo ni mtoto wangapi tumboni mwako?
Wa kwanza.
Wa kwanza kabisa.
Yes.
Okay, wewe kama mzazi Malvo, wakati bado hajakuwa na umaarufu kama huu ambao anavyo sasa hivi, ni tabia gani ambayo alibadili?
Hajabadili tabia yoyote. Yes, alikuwa tu vizuri tu na mpaka alivyoingia ujanani, maana alinisikiliza mimi kama mimi. Yani nilichokuwa nakiongea alikuwa anakisikia, kila ninachokiongea anakifuatia. Sababu yes, yani niseme tu hakubadilika, hakuwa na tabia yoyote ile mbaya na mpaka sasa hivi hajua na tabia yoyote ile mbaya. Yeah.
Wewe kama mzazi unaweza kumwambia ni shauri gani ambayo unazoea kumpatia mtoto wako kwenye ustaa wake?
Yeah, mimi waga tu natoa shauri kwa mastaa wote, sio yeye tu. Yes, waga nawaambia kwamba kipaji cha mtu huwa ni mtaji wake. Na unaweza ukafikiri kwamba hichi kipaji changu hakiwezi kikanifikisha popote. Yes, nawahesabia watu wengi sana ambao wana mafanikio kwenye sanaa. Wapo wengi tu, kwa hiyo sio kwamba mpaka mtu asome ndo apate mafanikio, hapana. Mimi Malvo amesoma. Amesoma, amepata diploma, amemaliza shule na nafikiri kipindi hicho, kipindi amemaliza shule nilifanyia hata sherehe, nilifanya nikaonyesha watu walijua, waliona kama amemaliza shule. Yes. Na mpaka hivyo nilimwambia tu aendelee na kipaji chake, maana kipaji cha mtu ndo kazi yake. Yeah.
Lakini pia tulisikia Malvo ameoa sasa hivi ni baya. Kina ukweli ndani yake?
Yes. Ana mke sasa hivi ameoa.
Na wewe ulichukuliaje vile Malvo kuoa?
Kawaida tu, ni kijana amekua, lazima aoe. Amesoma amemaliza. Sina hela za kumpeleka university, lazima aoe. Yes, ndio mwisho wa sisi mila zetu. Mila zetu zinasema mtoto akisoma akimaliza shule na hauna sehemu au hauna, niseme hauna uwezo, niseme tu hauna uwezo wa kuendeleza elimu yake, basi anaoa. Yeah.
Yaani utaweza penda na wewe mwelekazi wako akuzalie mtoto wa kwanza wewe mtoto gani?
Wote tu, wa kike, wa kiume, wote watoto.
Uko tayari?
Yes.
Unaweza ungetuambia changamoto ambazo zinatokea kwenye ustar, kwa sababu wewe mwenyewe umeshawahi kutuambia kama ushawahi kuwa star na mtoto wako naye pia naye ni star. Sasa labda ungetuambia ni changamoto gani ambayo mnakuwa mkizipitia?
Yeah, changamoto unajua katika ulimwengu wa sasa hivi, au niseme tu katika ulimwengu wa binadamu, yani kila kitu unachokifanya lazima changamoto ziwepo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba hizi changamoto unazipata sababu ya ustaa au nini, hapana. Ila changamoto tu zinakuwepo katika maisha ya ubinadamu. Yes.
Wewe kama mama yake na ushawahi kuwa star na yeye ni star pia, hivi ushakawahi kumuelekeza kwenye nyimbo, hapo unafanya vizuri, hapo unafanya vibaya?
Yes, lazima nimwambie na lazima nimshauri, lazima nimweke chini, japokuwa mimi kwa upande wa nyimbo sijielekezagi sana, sijuagi sana. Lakini namwambiaga tu, nasema hapo umefanya vizuri, nampongeza. Yeah.
Lakini kwenye hiki kijiji chenu wote wanamshabikia, wanaona kama amefanya vizuri.
Ndio, anapenda sana kazi zake na kazi zake kwa sasa hivi zinatoka, zipo vizuri. Hata mimi mwenyewe kuna sometime na uaga namfanyia challenge. Yes, watu tu wanazipenda. Yes.
Hivi tutegemee lini kupata mziki mpya kutoka kwa Mr. Malvo?
Yeah, mziki mpya upo lakini nahisi hajaingia location kutoa video. Lakini audio sasa hivi ipo ambao ni mziki mpya. Mimi nimeona tu amefanya challenge na mke wake na watu wengine wanafanya challenge basi.
Okay, mke wake naye anaonekana kama ni msanii vile anamuitikia kufanya challenge.
Yeah. Yes, kwa nini mke wake ni msanii? Ni mke wake ni star na yeye ni star, wafanye challenge. Mimi hicho kitu nakipongeza sana. Yes.
Sasa tungetaka useme neno moja kwa mashabiki wa Malvo.
Mashabiki wa Malvo nawapenda sana. Mimi kama mama Malvo nawapenda, kabla tu hamjampenda mtoto wangu. Mimi ninawapenda japo hamnijui. Sorry, mnanijua maana nyinyi mnaniona, lakini mimi siwaoni na siwajui ni nani na nani na nani na nani. Lakini pia nawapenda bure tu, na pia napenda muendelee kufuatilia JPS TV. Ni TV ambayo inafanya vizuri, ni TV ambayo inatoa taarifa zake tu za ukweli na uhakika. Kwa hiyo karibuni sana, muendelee kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengine kazi zao ili waendelee kukua zaidi.
Okay.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.